Okay, ukiachana na Lukamba, tupo na Madee leo. Yeah. Na siku ya jana kwenye Refresh, Mataluma alistep in na kuzungumza kuhusiana na ukimya wake kwenye industry. Amekuwa akifanya vizuri kipindi cha nyuma, we all know that. Then later on kaja kapotea, tumsikii. Miongoni mwa sababu ambazo alizitoa ni kwamba anakosa management ambayo inaweza kumpush, management ambayo inaweza kusupport kazi zake, ambayo iko vizuri pia kifedha ikija kwenye masuala ya promotion and stuff like that. Na miongoni mwa management ambazo alizitaja na kudai kwamba yuko tayari kufanya nayo kazi ni pamoja na MMB ya kwake Madee. Na tukaona sio mbaya kama tukasikia kutoka kwa Madee, kwa sababu ni father pia, ana wasanii ambao amewasaidia, Dogo Janja ambaye anafanya vizuri obviously, yupo Maarifa ambaye we all know anafanya vizuri. Now we wanted to know kwa upande wake yeye, baada ya kumsikia Mataluma akizungumza hivyo, ana kitu gani ambacho anataka akawazungumza au akasema yupo tayari kumsaidia ama itakuwaje?
Mataluma namfahamu kama mwanamuziki wa muda mrefu sana, kati ya wale wanamuziki wa mwanzo mwanzo ambao walikuwa wanapatikana pale THT. Nafikiri Mataluma naye alikuwepo, na mimi ni mmoja wa watu ambao walikuwa na urafiki wa karibu sana na wale vijana ambao walikuwa wanapatikana pale THT, kwa sababu kile kilikuwa ni chuo cha music na watu wengi walikuwa wanaenda pale kwa ajili ya kujifunza, kutaka kujua mziki, vitu kama hivyo. So hata mimi ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanapita pale kwa ajili ya kupata kufahamu namna. Sana sana nilikuwa natamani sana kupiga gitaa. Kwa pale kulikuwa kuna vijana wengi sana ambao walikuwa wanafanya hizo mambo, kwa ndo nilipojuana na Mataluma na pia ndo nikaanza kujua na mziki wake. Sijamsikia kwa kipindi kirefu sana, lakini kwa nini sijamsikia kwa kipindi kirefu? Kwa sababu niliamini yeye mwenyewe ameamua, kwa sababu sio peke yake tu ambaye ameamua kukaa kimya. Watu wengi sana naona wamekuwa kimya, lakini mimi huwaga sitakagi kuamini kwamba eti wamekaa kimya kwa sababu muda wao umepita. Mimi hicho kitu nakikataaga sana kwenye maisha ya muziki. Hakuna mtu mwenye muda wake, kila mtu kapewa nafasi ya kufanya kila anachokiweza. Kama aliweza kufanya mwanzo kitu kizuri, kwa nini ashindwe kufanya sasa hivi kitu kizuri? So sijui nini kilimkuta, sijui nini kimemtokea akawa hivyo. Nafikiri hivyo ni vitu vyake yeye, upande wake yeye anavijua, but mimi namuona ni bonge moja la mwanamuziki mzuri, kwa sababu kama aliweza kutamba kipindi hakuna mambo ya Instagram, hakuna simu manini hayo, atashindwaje kutamba sasa hivi ambapo wanatamba tu mtu hata kama akiimba baba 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 akitoa nini katamba. Kwa hiyo mimi naamini ana kila sababu ya kurudi kwenye nafasi yake kama yeye ana uhitaji huo. Nafikiri anaamini ndani ya mimi kutokana na mazingira ambayo mimi nimejaribu kuishi na baadhi ya marafiki zake, ukiachana kina Dito, kina Barnaba. Pia naamini kwa sababu mimi ni mtu ambaye nimekaa na vijana wengi na anaona vijana wengi huwa wanapataga nafasi labda wakikaa na mimi. Na nafikiri hii ni moja ya sifa ambayo nakutana nayo sana especially kwenye mitandao ya kijamii, kwamba naweza sana namna ya kuwapush vijana. Yani sio kwa sababu naweza, huwa nafanya vile kwa sababu mimi mwenyewe nimetoka kwenye mazingira ya kupushiwa na mtu binafsi ambaye aliamua tu kuwekeza pasipo kujua kwamba naye atapata chochote au hatopata chochote. So ndo mazingira ambayo mimi najaribu kuishi nayo siku zote. Mimi huwaga nikipenda tu kufanya kazi na mtu, siwezi kumwambia sijui mkataba wako sijui hivi hivi hivi. Sijawahi kuwa na mkataba na mwanamuziki yote. Hao wote nao wasikia. Na ndo maana mtu akiamua kutoka kwenda kufanya kazi sehemu nyingine, unaona inakuwa easy, kwa sababu mimi siaminigi kwenye kumsaidia mtu then nimweke vizingiti kibao kwamba ukitoka utafanya hivi, hapo ukienda, yani sinaga. Kwa hiyo nafikiri yeye ameamini kwenye mimi kwa sababu ya kuona hayo mambo ambayo yamewahi kutokea au yanatokea kwa wanamuziki wengine. Sijamuona muda mrefu, then sijui aina ya maisha yake ambayo anajaribu kuyaishi huko ambako aliko. Nilikuwa nakutana naye kwenye baadhi ya show tofauti tofauti. Ni mcheshi sana, ni mtu ambaye anapenda sana mambo ya utani utani. Kwa kipindi akaniambia, bwana mimi sasa hivi si nauza mkaa, sijui nini nini, but mimi hivyo vitu nilikuwa nachukulia kama mambo yake ya utani utani. Na kweli kuna kipindi aliniambia, bwana bro, mimi nina mangoma sijui nini nini, lakini kwa sababu yeye na mimi tumezoea kutaniana, basi mimi namuonaga ananitania, tunamuonaga ni mtu fulani ambaye hayuko serious. Sasa kwa sasa hivi hapa nakuwa sina jibu kamili kwa sababu mimi sijajua yeye anataka mimi nifanye nini. Atasema anataka mimi nimsaidie afanye muziki, sawa, nitamwambia nenda studio ile pale.
Unataka video? Nitamwambia bwana Askana, bwana Msafiri, mshutie video pale. But sidhani kama nitakuwa ndo nimemsaidia. Nafikiri kuna vitu vingi ambavyo vinatakiwa vimsaidie mwanamuziki wa aina kama yule. Sio kwenda kumpeleka studio, sio kumfanyia video. Kwanza unamweka sawa kisaikolojia. Watu wa aina ile wanakuwa tayari wameshaona kila mtu anamuonea. Haswa mkikaa hivi labda wengi, kuna mwanamuziki mmoja wa zamani naye ana michongo kama hiyo. Mkikaa wengi hivi kama yeye akiwa pale pembeni, kwa mfano mimi nimekuita wewe pembeni tunaongea, bwana jana bwana nimelala nimeumia sana kichwani, anakumind, mshaanza mambo ya kijinga, tunaanza kusemana. Yaani mtu ana mind anajua unamsema. So kuna namna ya kudili nao kwanza watu wa aina kama Mataluma, sio kumpeleka studio tu. Mimi milango yangu iko wazi, sio kwa yeye tu. Mimi nikikuonyesha simu yangu hapa, 90% ya message ninazozipata ni message za undergrounds, wanamuziki ambao wanatamani watimize hizo ndoto zao ambazo wao wanaamini mimi naweza kuzisogeza huko. Kwa hiyo sasa kwa mtu kama yeye ilikuwa ni simple au ni simple sana, kwa sababu tayari tunajuana, namjua yeye muziki wake, najua aina ya maisha yake, japo hayo ya huko binafsi hajui, lakini ni mtu ambaye tunajua. Kwa hiyo ni easy tu, bwana Madee vipi, uko wapi bwana, nakuibukia hapa nina goma langu. Lakini akija na goma lake mimi nitasikiza hata kama kali. Nitamwambia tu kwanza namna ya muziki ulivyo, kwa sababu watu kama wale wanakuwaga wamepishana na vitu vingi sana hapa katikati kwenye industry, hamna vitu ambavyo wanavijua labda. Kwa inabidi umweke sawa ili asione anaonewa. Ukiona ngoma yako haijalia refresh, ukiona ngoma yako haijalia kwenye kipindi chochote, usione noma, usipige kelele wala usiumie, kwa sababu siku hizi ngoma zimekuwa nyingi.
Lakini sasa Madee, we know wewe umekuwa kwenye industry kwa muda mrefu since way back. Obviously wasanii kama kina Mataluma ni watu ambao walikuwepo kipindi wewe upo, you have experienced the whole journey. Unahisi ni kitu gani ambacho kinakuwepo au kinawasibu hawa wasanii, especially wale wakongwe ambao wamefanya muziki alafu right now wanajaribu kurudi, ile inakuwa kama inashindikana au inakuwa ni ngumu? Unahisi wanakosea wapi? That's one. Second, unahisi kitu gani ambacho wanafaa wafanye ili waweze kurudi back in the peak? Kwa sababu ukimsikiliza mtu kama Mataluma anatamani kurudi kwenye game ila ndo inakuwa ngumu.
Kitu kinachosababisha kinakuwaga kitu kinachoitwa mabadiliko. Mi siku zote mi naamini kwenye mabadiliko. Changes nini, watu wanashindwa kwenda na wakati, kwa sababu yeye zamani alitamba kwa zile patapatapata, anataka tena atambe na hizo hizo. Haiwezekani. Lazima uende na trend ambayo inatakiwa kwa kipindi hicho, unatakiwa ubadilishe. Hata tunaona bidhaa nyingi sana za makampuni tofauti tofauti, japo utakuta ladha ni ile ile, lakini unakuta nembo ile imechange kidogo. Wasafi ile nembo yao ile nayo ikikaa miaka fulani wanaichange kidogo. Mtu anakuwa anapenda kwenda kununua ile, lakini sasa wewe kila siku tu hivyo hivyo ndo unaitwa bidhaa zee, yani bidhaa ambayo imezeeka alafu haitaki kuji update kuwa ya kisasa. Kwa hiyo lazima watu watakuama tu, watahamia sehemu nyingine. So mimi naamini sana kwenye mabadiliko. Sasa hawa ambao wanakutana na giza, naamini ni wale ambao wanataka kubaki vile vile kama walivyokuwaga zamani. Kwa hiyo wakiona mabadiliko wanayachukia. Huyu mtoto fulani kanaimba bebe bebe bebe, anapata nafasi. Kumbe watu ndo wameamua sasa tunataka hii, tunamtaka huyu. Kwa hiyo ukibaki kule kule basi wale wote wanakuacha huko huko, watu wanaenda na huyu. Lakini ukienda na wakati, ukienda ukikubali mabadiliko, mimi nafikiri ni vitu vizuri sana ambavyo vitakufanya uendelee kubakia siku zote.
Walimwengu wanauliza bado mpaka leo unagombania ule urais wa Manzese, kwamba Manzese nani rais?
Nafikiri mimi sigombanii urais. Yaani tena ni rais alafu anagombania, anagombaniaje? Mimi ni Madee president, rais wa Manzese all the time. Huyu mwingine kama atatokea atasema yeye ni rais wa Manzese, mimi nitakuomba tu umwambie atamke Manzese. Akiweza kuitamka Manzese, basi mimi navua siku hiyo hiyo makoti yangu ya urais nawaambia wewe ni rais. Nafikiri labda kama kuna nchi mbili, kuna mwingine Manzese, mimi ni Manzese mshikaji wangu. Yeah man.